Alipiga fimbo kumatako, papa. Donc iko natuletea na boga. Na njo tukaona ile convoy iko nakuya, mwaye tuchunge ile convoy tena hakuna. Njo unaona mtu wote kana kimbia na ile fimbo papa. Iko nasumbua sana kumatako ya mwanamke wala mwanaume.
Barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 15 siku ya pili mwezi wa tatu mwaka 2025.
Sana, atuka utusaidie sana.
Karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tunajikita duniani kote ambapo machafuko yanazidi kuonekana maeneo mbalimbali duniani, lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado machafuko yanazidi kuonekana maeneo mbalimbali. Amjambo, tuweze kuwasalimu popote unapotupata channel ya Muteba TV. Tunaweza kuwasalimu sana na tuweze kuwashukuru wote ambao wanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia Burundi, Kenya, Tanzania pamoja na Afrika Kusini na Afrika yote kwa ujumla, na watu ambao wanapatikana Marekani pamoja na Kanada, Australia, France na maeneo zote ambazo zinazo tupata. Popote unapotupata basi tuandikie komenti zako na utuambie mahali unapopatikana kupitia chaneli yako bora ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia na chaneli hii, endelea kusubscribe, like, comment and subscribe. Peleka mbele kabisa habari hizi ili utakuwa unapata habari mbalimbali zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo este nzima kuhusu masuala ya vita na usalama unaozidi kudhoofishwa maeneo yale. Ifuatayo ni taarifa za habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Goma, sehemu inayosadikika kama vile Kasika, M23 wameweza kuingia maeneo yale na kuweza kufanya vikao na wananchi, huku wananchi wakionesha kutokuwa na imani na vikosi vya M23, wakitoa malalamiko yao mbalimbali na kinachosababisha wasiwe na imani nao. Wameweza kutoa maeneo yale. Hebu fuatilia taarifa zetu, tutakwenda kukia video ya kutoka pale Kasika, utakwenda kuiona kila ambacho kinaendelea. Kaziba, vita imeweza kuendelea maeneo kabisa ya Kaziba siku ya jana ya tarehe 14 kabisa mpaka usiku wote, maeneo za Kaziba kuanzia mida mbalimbali ya asubuhi, mashambulizi yaliyoweza kuendelea maeneo ile ya Kaziba, huku vikosi vya M23 pamoja na wazalendo wakipambana wakisuguana vikali sana maeneo yale, huku M23 walikuwa wanahitaji wakamate mji ule wa Kaziba. Lakini endelea kutufuatilia, utazidi kujua kila ambacho kimeendelea maeneo yale ya Kaziba. Mpaka sasa wanando wanamiliki Kaziba na kipi kinachoendelea maeneo za Kaziba baada ya mapambano hayo kuzidi kuripotiwa maeneo yale. Kavumu, hali ya wasiwasi imeweza kuonekana kama vile kuna ukimya kidogo baada ya mashambulizi ambayo yaliweza kuripotiwa siku ya juzi kabisa, mshike mshike pale ambapo vikosi vya wazalendo viliweza kushika watu. Hebu tuangalie kwanza pale Goma Kasika kila ambacho kiliendelea, tutakuja kurejea.
Après mwe mnasema mko na jeshi ya mzuri. D'après shie batu ya Kasika tunasema hatucomprendre. Pendant toute la journée masasi iko nalia muka aux alentours ya camp militaire. Population inateseka juu ya milio ya masasi muka militaire. Deuxièmement, tutaenvier comment tutume jeunesse iende muarmée au même moment que biko torturé avec ba militaire ya AFC M23. Na c'est pourquoi ndio unaona jeunesse iko nafanya ikiona mtu convoi inapita, hata babasemeshe tu, unaona kila mtu inakuwa pusi na panya ndani ya quartier.
Alipiga fimbo kumatako, papa. Donc iko natuletea na boga. Na njo tukaona ile convoy iko nakuya, mwaye tuchunge ile convoy tena hakuna. Njo unaona mtu wote kana kimbia na ile fimbo papa. Iko nasumbua sana kumatako ya mwanamke wala mwanaume. Nasumbua sana, atuka utusaidie sana.
Barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, baada ya kurejea kwenye ofisi zetu na baada ya kusikiliza taarifa hiyo ambayo imetukuta hapa ofisini kutoka maeneo zile za Goma, huku M23 wakienda maeneo yale ili kuweza kuhamasisha angalau vijana waingie kwenye jeshi, lakini raia wameweza kutoa dugudugu zao kupitia M23 AFC M23 na kuweza kuambia mambo mengi sana, kusema kwamba sasa hivi jeshi la AFC M23 ni kama vile Paka na panya kwa raia, na vijana hawana hata mtishi au hawahitaji hata kujiunga kwa chama hicho, kwa sababu wameona jinsi wengine wanavyoteseka kwenye chama hicho cha AFC M23 ambao ni waasi wa M23, wao wakizidi kwenda kufanya vikao vyao na kuhamasisha vijana waweze kujiunga na chama hicho ya huku vijana wakiona tu gari yoyote tu ya M23 wanakimbia, kwa sababu wanajua ni watekaji mbalimbali, wanateka watoto, wanateka vijana. Kwa vijana wanachoka na wakina mama wamechoka na watu mbalimbali wameonyesha kabisa nia zao maeneo zile za Goma Kasika kwamba fimbo wanapiga watu bila kujali, na wameongea hapo ni mbele ya AFC M23 ambao walikuwa ni viongozi maeneo zile na kwenda kuhamasisha vijana angalau wanaweza kaingia kwenye chama hicho cha waasi wa M23. Lakini pia wakina mama wameweza kutoa malalamiko yao, wanapigwa mafimbo sana maeneo yale, kitu ambacho kimeweza kuonekana raia wamejitenga kabisa na AFC M23 kwa sababu ya mateso ambao wanayapata, fimbo sana wanapiga watu, baadaye wanakuja kutaka watu, kitu ambacho hakipendezi kabisa maeneo yale. Na tunawashauri kama channel ya Muteba TV, hiyo jambo kabisa umefanya vizuri kuzungumza hivyo na mzidi kuendelea na hiyo hali. Lakini pia hali ya usalama inazidi kuzorota tu maeneo hayo hayo ya Goma, huku masasi ikizidi kusikika maeneo mbalimbali kwenye kambi zao za jeshi za AFC M23, huku wazalendo wakizidi kusogelea maeneo hayo yote, na ndio maana wao wanakuwa wanapiga masasi tu ovyo ovyo kwa ili watishe wazalendo kwamba sisi tupo tu. Unajua kulia kwa askari ni risasi au kusema kwake ni risasi. Tuendelee taarifa zetu za habari kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV. Kaziba, hali ya usalama kwa sasa hali ni shwari kidogo tu baada ya mapambano kidogo kuweza kuripotiwa tarehe 14 kabisa kuanzia asubuhi alfajiri kabisa, vikosi vya M23 ambavyo vilitoka maeneo ya Kavumu na kwenda kushambulia vikosi vya kwenda kushambulia vikosi vya wazalendo maeneo yale ya Kaziba. Mapambano hayo yameweza kuripotiwa makali sana. Nafikiri utakuja kupata tena taarifa zetu za jioni kile ambacho zaidi kimeendelea, kwa sababu bado tunafanya pia utafiti maeneo yale, na tutakuja kuambia kile ambacho kinakuwa kimeendelea jioni. Usikose taarifa zetu za jioni kwa wale ambao wako Afrika kabisa, saa 1 saa 2 za jioni utapata taarifa zetu kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV. Lakini wale ambao wako Marekani utazipata tena taarifa zetu za habari saa 6 na saa 5 ya mchana. Karibu sana. Kinachoendelea kabisa Kaziba ni kwamba vikosi hivyo vimeweza kupambana maeneo yale ya Kaziba, na huku wanajeshi mbalimbali wa komando ambao walitoka, wale ambao walisadikika kwamba ni komando waliotoka pale Rwanda na kuingia Goma na kuja kupiga maeneo yale ya Kavumu. Vikosi hivyo ambavyo vilitegemewa sana kwamba vitafanya kazi nzuri, baada ya kufanya mashambulizi tu madogo pale kwenye mji wa Kavumu, basi viliweza kuendelea kule. Vimepigwa vibaya sana jamani, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Vikosi hivyo vilikuwa wanajeshi takribani walitoka wanajeshi 50, 50. Unajua M23 sio wengi, na ndio maana tunawaambia FARDC pamoja na wazalendo, M23 wanapigana kwa mbinu mbalimbali, tekniki ndio wenyewe wanapigana, lakini sio wengi. Mkajipanga vizuri mtawapiga na mtadhibiti maeneo yote. Wameweza kutoka na kwenda kushambulia maeneo yale ya Kaziba wakiwa wanajeshi tu 50, 50 soda ndio walienda pale Kaziba, na ni wale ma professional kabisa, wale wanajeshi wa komando ambao walitoka kwenye nchi ya Rwanda ile ambao walikuja kuweka misaada au kugomboa maeneo za Kavumu, ndio waliingia kule. Wamepigwa vibaya sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Wazalendo ambao wanapatikana maeneo yale hawana mchezo, na msirudi tena maeneo yale kwa sababu mtaisha. Mapambano yaliweza kuendelea kuwa makali sana maeneo yale, huku wazalendo mpaka sasa wanadhibiti mji wa Kaziba. Ndugu msikilizaji, mji wa Kaziba, maeneo yale ya Kaziba kabisa mpaka sasa wazalendo ndo wanadhibiti kabisa mji wa Kaziba baada ya M23 kutibuliwa, kukimbia kabisa uwanja wa vita, na mpaka sasa hakuna risasi inayolia. Labda tena, unajua kwenye uwanja wa vita mabadiliko ni mengi mno kwenye uwanja wa vita. Unaweza kusikia sasa hivi hivi na baadaye mambo yakabadilika kabisa. Kwa hiyo kwa sasa tunavyoongea na nyie, mji wa Kaziba uko mikononi bado mwa wazalendo. Mapambano hayo yaliweza kuripotiwa maeneo yale wakipigana kwa nguvu sana wale maprofessional waliotoka Rwanda ambao ni makomando ambao walikuwa wanasifiwa sana, wanaambia baoyo bazande ba komando bae awa po basilisa bitumba tango babetaki bitumba wana na Kavumu nde bamoneke balongi nde ba mataki kuna na Kabamba bae donc bae komimona ke bango baza ba komando penza tango bakomaki kuna na Kabamba babetaki bango moya kusakana tena Kabamba Bakufi kufi bakendaki 50 soda, bazongi na Kavumu 25 soda. Bakufi bakendaki 50 me bakufi kuna. Ndeko na biso, molandi na biso na chaîne na biso ya Muteba TV, topesaka bino basango ya malamu nyonso ezobima na este na biso. Landa chaîne na biso oyo po eza chaîne ya bazalendo. Bobanda kolanda chaîne na biso ya bazalendo, ezopesa bino ba information ya malamu po ete biso toza kaka na este, tozopesa bino basango. Botika na ba radio mosusu wana ezopesa bino basango sango kuna ya lokuta, mais awa topesa bino sango ya vérité po toza na ba journaliste na biso batundi esika nyonso wana ya bitumba. Bobanda kosabone kaka chaîne na bino ya bazalendo. Ndeko na ngai, ndugu zangu, tumeweza kuchombeza kidogo lugha zetu za nyumbani, lugha ya Lingala, kwa sababu wengi wanadai, wanasema kwamba hawajui kabisa Kiswahili, lakini kidogo tu tunachanga na lugha ya Lingala. Ni kwamba Kaziba inadhibitiwa mpaka sasa na wazalendo, na wale makomando waliotumwa maeneo yale wamekufa kwa sababu walitoka magari za kutosha pale Kavumu na kwenda kupigana maeneo yale ya Kabamba. Wamepigwa vibaya na wamekufa, wamewanyang'anya silaha, yani silaha zote zenyewe walibeba pale katika mji wa Kabamba zimebaki mikononi mwa wazalendo. Waza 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 waza. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hizo ndo habari ambazo tunakupa. Endelea kufuatilia, sabone tu. Wewe endelea kusabone na kusubscribe, sambaza, share kwenye magrupu ya watu ili taarifa ziwe zinaenda, tujue kile ambacho kinapatikana este yetu. Este yetu inapitikana nini? Kwa hiyo wale wakomando wote walikufa, ba mingi walikufa kwa sababu walienda kufanya renfort yao, walikufa sana. Kulirudia 25 soda. 25 soda ndo balirudia na munitions zote, magari zilinyang'anywa. Kwa hiyo zimebakia mikononi mwa wazalendo. Silaha nzito nzito wa komando. Hakuna komando uwanjani wa vita jamani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, komando unajileta bukomando. Hakuna komando anayekuja kwenye uraia kwenye uwanja wa vita. Kwanza komando wa apigani. Komando kawaida yake ni kupana mambinu za vita. Kwa hiyo wamepigwa vibaya maeneo ile ya Kabamba na mpaka sasa inadhibitiwa na wazalendo. Channel ni Muteba TV. Kama unafurahi na taarifa zetu, endelea kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Utakuwa unapata habari zaidi moto moto kutoka este yetu ya Republique Democratique du Congo. Kavumu. Moja kwa moja tumeingia kwenye maeneo za Kavumu pale ambapo vikosi vya M23 vimerudi vikiroana. Taarifa za habari za Muteba TV zinachangamsha, lakini pia ni habari za uhakika na ni za ukweli. Matukio tunawatangazia. Unajua kuna watu wengine wanakuambia hapana, tuliwatangazia kuhusu Kavumu kwamba kuko M23. Wengi wakaanza kusema hapana, hakuna M23, kwamba kuna M23, japokuwa wako pale sio wengi. Walifanya ambush tu na kushika na kwanza kushambulia tu masuala za maambush tu. Ukiona watu wanaanza hivyo nguvu hamna. Tukaanza kuambia pale kuko M23, watu wanakataa. Vyombo vingine vya habari mpaka leo vinatangaza bado vinadhibitiwa. Kavumu kuko wazalendo. Kavumu hamna wazalendo, ni M23. Habari za Kavumu ambazo tumekuletea katika siku ya leo ni kwamba baada ya vita ya Kabamba, hawa M23 wamerudi wakiwa wanarowana. Naam, tunaposema kurowana unaelewa, yani hawana nguvu, wamepigwa vibaya, gari zao walikuwa na gari ya maiti ambayo ilileta maiti karibuni 25 morts ambao walikuwa wameshakufa kwenye uwanja wa vita pale Kabamba. Juu walipanda 50 wakarudi 25. Kwanza walirudia kama DC. Wenyewe walishuhudiwa kuonekana pale ni kama DC, watu 10, wanajeshi 10 tu ndo walionekana. Baada wao kufika sasa maeneo za Kabamba, za Kavumu, wakapiga risasi moja pa, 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 juu walivyopiga ili raia wakimbie wasione hayo maiti. Gari zao zilikuwa zinavuja ni damu. Gari ya maiti ilikuwa inavuja ni damu, damu zinaenda zinadondoka pa pa pa. Hii wazalendo ni hatari. Ange na kupambana na wazalendo ndugu yangu, wazalendo ni watu hatari, ni wananchi, ni raia. Wewe ni mgeni tu na mnahesabilika. Yoyote unayemuona ni mzalendo. Na ndio maana mnaenda mnaua vijana ovyo ovyo. Mnaenda mnaua vijana ovyo ovyo. Channel ya Muteba TV inakupa taarifa kutoka uwanja wa vita, habari moto moto, tunaburudisha pia tunakuhabarisha habari za uhakika kupitia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Channel ni Muteba TV. Habari hizo za Kabamba, za Bukavu, M23 wameweza kurudi, wamerowana kabisa. Wakiwa wamepigwa, wamenyang'anywa silaha zao kwenyewe walienda kupambana. Na tuambie tu siri ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel bora ya Wazalendo ambayo inapatikana mashariki ya demokrasia ya Kongo, maeneo mbalimbali ikiwa Goma, Bukavu, hata Bujumbura tunapatikana. Ukienda Baraka tupo, lakini ofisi kuu inapatikana nchini Marekani. Channel ni Muteba TV.
Historia nzuri sana hii. Najua unapenda sana kusikiliza habari zetu kwa sababu tunakupakulia habari za ukweli ambazo zinapatikana kwenye uwanja wa vita. Wamerowana sana na wakaenda kujiingiza wote kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu na maiti zikasafirishwa moja kwa moja Rwanda. Unajua hawa jamaa huwa hawaziki pale DRC. Wanaelewa. Hauwezi kuja kuzika mgeni DRC. Utamzikia wapi na muda wa kumzika unao? Gari zilipakiza wa mpaka Rwanda kwenda kuzika. Kwenda kuzika. Kongo ni hatari jamani. Vita sasa hivi ni miaka 35 watu wakiwa wanapigana tu. Kwanza ni miaka 30 nafikiri. Depuis 1996 vita inaendelea maeneo yale. Kwa hiyo mkongomani hata kama sio mwanajeshi lakini iko na experience ya vita. Iko na experience ya vita hata kama sio mwanajeshi anaelewa jamani. Anaelewa, ana ufundi wa kichwani. Kwa hiyo tunaona M23 ambao wanazidi kusimama kwenye vita za kimitandao, ndugu zao huyu mwenyewe anasimama anasema kwamba yeye ndo mwenye anawasupport pesa, ambaye Wakacha ambaye anajitapa sana kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok kwamba yeye ndo mkurugenzi anawasupport pesa. Sasa hivi anakuwa ni kaombaomba tu kwenye mtandao. Unaombaomba kivipi bwana na wakati wewe unasupport M23 afu tukupe pesa zetu ili uende ukaue ndugu zetu au vipi? Kitu ambacho hakieleweki kabisa. Hakieleweki kabisa. Anakuwa anazungumza kwamba wazalendo ni raia. Nilimsikia leo kabisa akiwa anazungumza wale bwana Wakacha kwenye mtandao wake wa TikTok kwamba wazalendo ni raia, wanakufa sana, alafu na kikombe chake cha chai mkononi. Wewe unafikiri yeye mwenyewe anaongea iko Canada, haiko kwenye uwanja wa vita. Uwanja wa vita ingia ndio utakwenda kujua habari. Anasema ni raia tu, vijana wanakufa. Mbona wameenda sasa makomando wenyewe mlituma pale Kabamba? Mbona wamekufa sana na wameisha? Wamerudi bila kuaga kwenye uwanja wa vita na bado hapo kwenye mupo Kavumu. Hameni haraka sana. Kwa sababu wazalendo sasa hivi ni hatari. Subirieni vikosi vya Mzee Yakutumba vianze kazi vizuri. Mtaona kile ambacho kitakwenda kuendelea. Vikosi hivyo ni hatari, havijaanza kazi jamani. Mimi ninaweza nikasema havijaanza kazi vizuri. Sababu wako wanapatikana maeneo mengi sana, maeneo mengi sana kama vile pale Luvungi mbali. Bwana wale wakianza kazi vizuri itakuwa ni hatari. Sasa msiniulize maswali kwamba kwa nini hawajaanza, wako mkazi. Mzee Yakutumba ndo huyo huyo mwenyewe anapigana Goma, anapigana Makabamba, ndo yeye, kwa sababu yeye ndo mkurugenzi wa wazalendo wote. Kwa hiyo ndivyo tunavyoendelea na taarifa zetu za habari kutoka channel ya Muteba TV. Walungu ni hatari sana. Walungu inadhibitiwa na wazalendo kabisa baada ya mapambano ya juzi yaliyoripotiwa. Gari tatu za M23 zimeweza kupigwa na kuchomwa moto maeneo yale, na wazalendo wako maeneo yale kabisa, maeneo za Kavumu, ijapokuwa hawadhibiti no, sio Kavumu samani, maeneo zile za Walungu, ijapokuwa hawadhibiti Walungu nzima, wanagawana kabisa maeneo yale. Pande moja ni M23 kule kwenye mlima kule Monisco, wale ambao wako pale Kavumu wanajua kule kote Monisco wanajua kule ndo pande zenye M23 bako, lakini pia wazalendo wako pia mle mle, yani wanagawana mabarabara, ni kama vile tu pale tena Nyangezi na front mbalimbali za mzee yetu Yakutumba ziko maeneo zile na zinafanya kazi na ziko bien armé. Ziko bien armé na masasi za kutosha, wako vizuri sana. Mliona tu mfano mmoja mzee wetu porte-parole wa mzee Yakutumba kabisa ambaye aliweza kusimama pale Luvungi na kuzungumza. Unaona jinsi alivyokuwa. Yaani ni hatari. Ameiko vizuri sana na kaza. Mungu awabariki sana wazalendo popote mlipo, na channel yenu ya wazalendo ya Muteba TV inazidi kukuhabarisha kila kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share. Sambaza kwa watu wengine. Bukavu, vijana wawili muda wa saa 12 wa kuamkia leo, wa kuamkia ni le 14, usiku wa le 14 kuamkia le 15, walikuwa wanaenda kununua vocha, wamepigwa masasi na gari na pikipiki ambayo ilikuwa inatembea. Hatutoka picha zao hapa, hapana. Pikipiki tu ilikuwa inatoka ikachomola tu bunduki ikawapiga ikawaswata swata maeneo yale. Mmoja kijana akapigwa masasi ya tumboni pale Bukavu, kitu ambacho akikufurahisha kabisa. Mwingine akaanguka chini na mapresha, mwingine risasi ikamkamata tumboni. Basi hapo ilikuwa ni hali mbaya sana maeneo zile za Bukavu mida za jioni, mpaka walishindwa kuelewa nani aliwashambulia ule. Lakini bahati nzuri ambaye amepigwa risasi la tumboni Tumepata taarifa kwamba ameenda hospitalini na wamemtoa risasi hiyo jana. Manake leo pia tutapata taarifa zake maeneo zile za Goma, tujue anavyoendelea. Lakini kwa jana hakufa kabisa, hakukufa yule ambaye alipigwa risasi, bali weza kutoa risasi tumboni na kwa sasa anaendelea sawa kwa mida hili. Lakini hapa asubuhi pia tutafanya au mchana kwa wale ambao wako Afrika, basi tutakwenda kuambia tena kile ambacho kinaendelea kupitia kijana huyu ambaye alipigwa masasi maeneo yale kwenye mji wa Bukavu. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV. Endelea kusabone, subscribe, like, comment. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 3 siku ya pili mwaka 2025. Namba zetu za simu ni hizo hapo, alama ya kujumulisha 18593388406 au mu français plus 1 859 3388 406. Hizo namba zetu unaweza kutuandikia maoni yako yoyote, na kama una matukio yoyote popote kwenye uwanja wa vita, kama unataka tutangaze jambo lolote, tutumie hapa kwenye channel yako bora ya Muteba TV, tutakutangazia. Tukutane tena kwenye matangazo ya jioni kwa wale ambao wako Afrika saa 1 utapata matangazo, lakini wale ambao wako Marekani kabisa saa 5 saa 6 utapata matangazo mengine kutoka channel yako bora kabisa ya Muteba TV. Ciao.